Kwa sababu usione mimi bibi yako macho mekundu useme bibi anaumwa homa, ni utu uzima nakotoka mbali, sio homa hii.
Unakotoka mbali.
Nakotoka mbali utu uzima. Mimi kitu nilichokuwa nacho, yeye ana hiyo pete niliyomkabidhia na mimi ninayo.
Na wewe unayo kumbe.
Ehe, ziko hizi mbili mbili.
Zipo ngapi? Ndio maana unataka tupate hapo uhakika kwa sababu ulikuwa unaficha ficha.
Ziko mbili. Sasa ile kule inamsaidia na hii hapa inanipa taarifa mbali. Basi ndio hivyo, sijaficha, sijamfichia mwanangu Halima. Nilimpenda sana nikampatia. Basi mwanangu nenda, lakini shika hiki nilichokuwa nacho. Ukiona matokeo hivi hivi hivi, wewe ongea na pete itakusaidia. Kweli hakuidharau, kaiweka vizuri, kaondoka nayo.
Tunataka utukumbushe kidogo hiyo pete ambayo ilikuwa na maajabu, ilikusaidia nini ukiwa Oman?
Ilinisaidia kwa kweli, kwa sababu changamoto kama nilivyokuambia ni mara ya kwanza iliyonikuta, kusema kwa Mungu umenisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu ingekuwa sio ile pete nisingepata msaada. Kama hivyo hawa walibosongo walikuwa wanataka kuniingilia kinyume na maumbile. Kwa hiyo ina maana vile ambavyo ilivyonisaidia, nashukuru imenitatulia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ingekuwa sio hiyo pete kwa msaada wake, ina maana mimi ile nishaharibikiwa, na mpaka sasa hivi ningekuwa nishaharibika kwa kiasi kikubwa.
Tuchinja mbuzi ile ile ikala damu.
Na nyama yake
Nyama yake leo nagawa sadaka kwa watu wanakula.
unagawa sadaka,
Sio nakula wewe, wanakula watu wengine hivyo unawapa.
unagawa kwa watu.
Pale ndani hamna mtu anakula ile nyama.
Kwa wanakuwa watu wa nje.
Kwa beberu kubwa, lakini ni amri.
Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida tunakusogezea taarifa matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na yule dada aliyekuwa akifanya kazi Oman, Falme za Kiarabu. Kuna mkasa ambao tulianza nao ambao hadi sasa hivi una part 5, na leo tumepata bahati ya muhusika ambaye alimsababishia akatatua ile tatizo ambalo alikutana nalo kule Oman, na hilo ni tatizo ambalo liliweza kumsababishia akawa na vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine naweza kuzungumza kwamba vingemuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia aliweza kusaidiwa na pete. Pete ambayo iliweza kumsaidia ni pete ya maajabu ambayo alikabidhiwa na mama yake mkubwa, na tukaona kwamba kuna haja ya kumtafuta huyo mama yake mkubwa. Bahati nzuri tumeweza kumpata licha ya kwamba kulikuwa kuna ugumu fulani ambao tuliupata kuhusiana na hili ambalo tunaweza kuzungumza siku ya leo. Tupo na Halima, yule dada ambaye alikuwa akifanya kazi katika Falme za Kiarabu Oman, lakini pia alipitia maswaiba mazito ambayo aliweza kusaidiwa na pete na hatimaye akarudi Tanzania, na akatuahidi bwana atatukutanisha na mamake mkubwa, na leo imekuwa bahati kwa upande wetu. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema, sijui kwako.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje na
Sijambo, sijui nyie.
uko poa kabisa?
Alhamdulillah.
Okay, Halima, unaendeleaje?
Mimi niko fresh kama unavyoniona, nipo kamera. Sijui wewe mpenzi mtangazaji.
Bwana, mimi niko poa. Nadhani ombi langu bwana umelitekeleza.
Nimelitekeleza, lakini nimepitia mambo magumu mpaka mamangu mkubwa kukubali hapa, nisifanye masiara. Mamangu mkubwa alivyokuwa mtata huyu. Ila nashukuru amenisikiliza. Ndio maana unamuona yuko hapa mamangu mwenyewe.
Mimi binafsi nashukuru sana kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunakitaka na watazamaji ambao walikuwa wanataka kuwafahamu, je, ni kweli ulikabidhiwa ile pete na bibi yetu? Hivi kwema,
Wema.
unamfahamu huyu?
Huyu nafahamu ni mtoto wa mdogo wangu, na mdogo wangu wenyewe ni hayati, ni marehemu.
Kwa hiyo akaniachia akiwa mdogo mpaka kwa kuwa hivyo akafanya process zake za kuenda huko mbali.
Okay, sawa. Sawa, tunajua kabisa uliachiwa na mdogo wako. Tunataka turudi kwanza kwa Bi Halima. Halima, tunataka tuthibitishie kitu fulani hivi tuweze kufahamu, je, ni kweli ile pete ambayo ilikusaidia ukiwa Oman ulipewa na nani?
Nilipewa na mamangu mkubwa, ndo kama mnavyomuona, yeye ndo mwenye kitu chake ndo alichonikabidhi.
Hivi alikwambia kinaenda kufanya kazi gani?
Kwa kusema kwa Mungu hakuwahi kuniambia, yeye alinikabidhi tu, mimi nikachukua nikaondoka nacho. Labda ukweli anao mwenyewe, unaweza kumuuliza kwa sababu leo nimekukutanisha naye ndo atakupa ukweli. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu, tukumbushe kidogo nyuma kwamba hiyo pete ambayo tunaizungumzia siku ya leo ambayo imetufanya tukakutanishwa na Bi Mkubwa, kitu gani ilichokusaidia? Kitu gani cha muhimu zaidi ambacho unaikumbuka kwamba hii pete nakumbuka kwamba nilipewa na Bi Mkubwa?
Cha kwanza kama hivyo kiliniokoa kwenye hali ngumu sana ambayo iliyotaka kunikuta, kuingiliwa na yule bosi wangu wa kiume kinyume cha maumbile. Kwa kweli kwa hilo nashukuru sana, imenisaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ingekuwa sio hivyo ina maana ningeathirika kwa kipande kikubwa sana. Yeah.
Kwa hicho ni kitu cha kwanza kukusaidia.
Kitu cha kwanza kikubwa, na nashukuru imenisaidia sana kwa kusema ukweli wa Mungu.
Na ulikuwa unajua jina lake?
Jina lake sikuweza kulifahamu na hakuwahi anavyonikabidhi hakuwahi kunitajia na hakuwahi kuniambia inaitwaje. Ndio. Imeniokoa kwa kusema ukweli wa Mungu, yani imeniokoa kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu ndo kama hivyo ningekuwa sasa hivi sijui kama nakaa chini kwa matako yangu au nalalia tumbo.
Useme hivyo bwana. Na wakati unakabidhiwa ulikuwa unajua kabisa itakuja kukusaidia hivi ambavyo iliweza kukusaidia?
Kwa kweli sikujua. Na kipindi navyo mamangu mkubwa alivyokuwa ananikabidhi, kwa kweli kusema kwa Mungu nilidharau. Na nilikuwa sijategemea kwamba kile kitu ni kidogo kitakuja kukunisaidia kwa kiasi kikubwa kama hicho. Yeah.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tunarudi kwa bibi yetu bwana. Bi Mkubwa, mwanao ulimkabidhi pete. Kwanza kabisa nataka tumfahamu huyu ni mtoto wako au
Huyu ni mtoto wangu aliozaliwa na mdogo wangu. Ni damu yangu.
damu yako? Ulikuwa unampenda kiasi gani hadi ukaamua kumpatia hiyo pete?
Nimempenda kama nilivyo mzaa kwa uchungu, ambaye amezaliwa na mdogo wangu lakini ni damu yangu. Nimempenda kama ninavyompenda mtu mwingine au ninavyojipenda mwenyewe moyo wangu. Nimempenda kwa dhati.
Umempenda kwa dhati. Hivi kuna mapenzi ya dhati ya mama na mama wa mtoto wake?
Na mama wa mtoto wake. Yaani sidhani si wenyewe tulikuwa tunapendana kwa dhati. Na mimi lazima nimpende mwanangu aliyozaliwa na mdogo wangu kwa moyo mmoja. Yaani sikuwa hata na tatizo, naumia. Yaani huyu atakachofanya akifanywa vibaya mimi naumia sana. Naona kama marehemu kasimama wima hapo ananiangalia jinsi labda ninavyomtesa mtoto.
Niwahi kusikia kwamba ukimkosea, usipotimiza wajibu wa yule mtu ambaye ametangulia mbele za haki, kuna kitu kinakutokea. Ni kweli?
Kuna kitu kitakutokea tu. Utatokewa na madhara kwa sababu unamfanyia haki mtoto aliyomwacha, ambaye mtoto aliyomwacha ni wako wewe. Kwa nini wewe umfanyie hivi? Hata mtoto ampita njia na unamuonea uchungu kuliko alizozaliwa na mdogo wako, inauma. Kwa hiyo umfanyie haki inavyotakiwa. Ndio kama mtoto huyu nimemfanyia haki inavyotakiwa. Naumia sana, nimeumia sana mwanangu.
Ulimpenda huyu mtoto wako kwa sababu mdogo wako alikwambia kwamba naomba umpende mwanangu,
Mimi naondoka, naomba umlee Halima kwa moyo mmoja dada. Mimi naondoka sitarudi, lakini najua wewe upo utamlea mwanangu. Basi nikachukua usia ule. Sikuuacha usia ule, nikauweka moyoni mpaka kama hivi. Nampenda.
na ukafanya vile ulivyofanya.
Kama vile nilivyofanya, nimesema Mwenyezi Mungu atamsaidia anakokwenda mwanangu.
Okay, sawa. Nakuelewa kitu kwa sababu mimi nilikiaga Maneno fulani kwambia marehemu aliwahi kuniambia hiki kwamba fanya hiki, lakini wasipofanya kile kitendo huwa kunakuta kuna vitu fulani vinawatokea, aidha kuna ugonjwa ambao unawapata, aidha kuna vitu vingine. Nikanajua labda ni imani za zamani, kumbe bado zinaendelea.
Hizi imani zinaendelea na zipo. Zinaendelea, ila ukidharau utachopata utajua wewe. Unaweza ukazuru mwanao mwenyewe uliomzaa, si huyu unamnyanyasa, na yule atapata madhara kushinda yale. Unamnyanyasa kwa sababu gani? Ambaye amezaliwa na mdogo wako alafu amekuhusia umpende, umkumbatie, lakini wewe unasema hapana, kwani nimemzaa mimi? Hapana, haitakiwi. Unatakiwa umlee kama ulivyompenda mama yake, mkapendana na watoto. Kama hivi mtoto ameachwa, dada, mimi naondoka, sitarudi, na kuachia, nilelee mwanao huyu, nilelee dada. Naambia haya mdogo wangu usiseme hivyo. Na namshika moyo, naambia usiseme hivyo. Watu hawasemi hivyo, wakiumwa hawasemi hivyo. Sasa mimi nasema kwa sababu najiona hali yangu sio nzuri. Iko tete. Kwa hiyo mimi najua sio wa kupona. Naambia basi usiongee namna hiyo. Basi
Nimeshakuelewa bibi yangu, nishakuelewa. Najaribu kwenda nje ya topic kidogo, lakini kuna baadhi ya vitu nataka tuvichukue hapa kutokana na malezi ya wewe na huyu binti. Hapo hapo tukibaki hapo hapo, hivi wakati mgonjwa anaongea, kuna kipindi gani ambacho anakuwa anaongea yale maneno ya uchungu na haya maneno anatamka ya ukweli kabisa wakati anataka kufariki au kabla au wiki moja nyuma ya kufariki, ni maneno yapi ya kuzingatia? Mfano kama ambavyo wewe marehemu mdogo wako alikuwa anakuelekeza, hayo maneno ambayo umeweza kuyazingatia, alikuwa anakuambia wakati anakaribia kufariki au wiki moja kabla?
yani jinsi tulivyokuwa tunapendana na mdogo wangu, yani tunapokwenda labda shambani, hata labda kwenye sokoni, tumefungua nani mambo yetu ya soko, tuna meza yetu sokoni. Yani anasema dada, tupendane hivi hivi mpaka mwisho wa maisha yetu. Hakuna mtu atakayechukua nani yetu, atakayechukua upendo wetu. Mimi nina dada na mdogo wangu, lakini hana upendo kama mdogo wangu wewe. Kwa hiyo tuwe pamoja. Basi mazungumzo yake ni yale yale mpaka akapatwa na ugonjwa, zungumzo lake ni hilo. Kwa sababu usiku anaumwa alisema mimi leo nataka, yani ndio usiku anakufa, na mimi leo nataka ugali na kuku. Tukasema ugali na kuku. Akasema kuna mama pembeni, mgonjwa akiumwa sana, akasema ugali na kuku, hujue anaondoka huyo. Anaondoka. Naambia hapana bwana, tukasonga ugali tukampa. Kweli bwana, haikuchukua muda, lakini kahusia mambo yake aliyohusia ndio yale yale anaongea, yuko sakala mauti. Anaongea kama hivyo. Kweli nikamshika mkono mwanangu, nikamwambia wewe mwanangu, ndo mwanangu wewe tena. Hajaniita mama mkubwa hata siku moja, aniita mama. Ni mama, ni mama mpaka hivyo unavyotuona kama hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unajaribu kutekeleza yale majukumu ambayo uliambiwa na mdogo wako,
Sawa sawa, nilikuwa natekeleza vile vile, yani kama nalisahau nasema hapana, Mungu usinisahaulishe. Basi mtoto naye alikuwa anaona upendo wangu kwa kweli, alikuwa hayuko mbali na mimi, yuko Bennett na mimi. Kwa hiyo namshukuru kwa hiyo, Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Mpaka sasa hivi tupo, mitihani ipo, lakini itaisha.
lakini inaishi.
Itaisha.
Okay, sawa. Tulikuwa najaribu kuzungumzia tu hali halisi ya upendo ambao alimfanyia bibi huyu kwa Halima ambaye anamuita ni mamake mkubwa. Ni alifanya kwa ajili tu ya upendo kutoka kwa mwanaye, kutoka kwa mdogo wake, kwa vile ambavyo walifanya. Halima amesema kwamba ulimpatia pete wakati anaelekea Oman kufanya kazi za ndani, na ile pete, kwa nini ulimpatia pete?
Nimempatia pete ile, yani kwa ujio wangu, kwa ujio wangu au kwa upeo wangu, yani kwa maana mimi najua itamsaidia tu kwa wakati mgumu, labda ukimfika.
Najua kule Omani hao watu ambaye ni hawa nani Waarabu wetu hawa sana sana hawana roho nzuri. Watoto wanaenda kwa shida. Watu weusi kule wanaenda kwa shida. Wanalalamika nini. Unaona kabisa kwenye mitandao humo wanalalamika, na wewe mwenyewe ukiona unaweza kulia kusema mwanangu hataenda kule milele. Sasa mimi wakati mimi naona vile vitu, na huyo amesema oh, nimeshafanya nani, nimeshapata nani huyo anamuita ajenti, sijui mkuu, ngoja nikaangalie maisha. Kaambia basi mwanangu sawa. Basi akanishika miguu, mama mimi naondoka. Nikaona nikakumbuka kuna hiki kitu kidogo, ngoja nimpe. Kamwambia mjukuu wangu, mwanangu, mjukuu wangu shika, mtoto wangu nishike hiki mama, naambia chukua, nenda nacho.
Wakati unampatia pete ukiwa airport, na kitu gani ulimwambia?
Wakati na mpa pete, nimemuhusia tu mwanangu, unakokwenda huko unaenda nchi ya watu ambaye unajua unapotoka unakokwenda huko juu. Hii pete itaenda kukusaidia utapoongea nayo, neno naona ni zito kwako, itakusaidia. Basi kapiga magoti, asante mama, nashukuru. Basi akafanya safari, akaondoka zake.
Wakati unampatia hiyo pete na kumwambia kwamba lolote litakaloweza kukutokea, uiambie pete itaweza kukusaidia, ulikuwa unafahamu kwamba huko anakoenda kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kumtokea au kuna maajabu yanaweza kumtokea, ndio maana ukamkabidhi hiyo pete?
Nimemkabidhia pete ile kwa sababu mimi naelewa kwamba ni nchi ya watu, anajua anapotoka hapa kwa bi mkubwa wake na ana upendo, lakini mtu mwingine hawezi kumpenda kama ninavyompenda mimi. Ataweza kutokewa na tokeo lolote ambayo nisiolijua na yeye asiolijua. Ndio nimemkabidhia pete ile.
Ulimpatia kwa sababu ulikuwa unajua kabisa anakoenda si kule ambako anakotoka. Upendo aliouacha akiwa nyumbani Tanzania ni tofauti na anakoenda.
Ni tofauti na anakokwenda. Anakokwenda ni kwa watu, ni nchi ya watu ambaye lugha ya kwetu tunasema ni kwangwa, yani kwa watu asiowajua. Maana yuko utumwani kule kwa watu. Kwa maana hiyo anaweza kufanyiwa lolote lile, lakini nikasema pete itakusaidia.
Tume kwenye, kama ulivyosema kwamba kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukiangalia, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakifanyia vitendo vibaya sana wakiwa labda Uarabuni, kwa watu weupe, hata ubaguzi tu tumeweza kuona hadharani watu wakiwatukana watu weusi. Ndio hicho ambacho uliona kabisa ni lazima nimpatie pete ili iweze kumsaidia, lakini ukajua kabisa haya yote yanayofanyika yapo na pia huenda likawepo kubwa zaidi kutokana na mwanao ambao.
Sawa sawa, yani mimi nimeongea hivyo kwamba mwanangu anaweza kutokewa na lolote, kwa sababu mimi nimeona wengine wameuliwa, wanapigwa, mtu anapigwa, anauliwa, hata hapo hapo anaweza kuuliwa mtu kwa huko huko kwao huko. Sasa kwa sababu mwanangu akasema mimi lazima niende mama, nichanganue maisha ni popote, siwezi kumzuia njozi zake, uweze ukamzuia mwenyewe, labda Mungu ataweza kumjalia. Nikamwambia basi mwanangu nenda, lakini shika hiki nilichokuwa nacho. Ukiona matokeo hivi hivi hivi, wewe ongea na pete itakusaidia. Kweli hakuidharau, kaiweka vizuri, kaondoka nayo.
Okay, sawa. Alisema kwamba kuna vitu alivyofanyiwa, ni kitendo cha kinyama sana ambacho alifanyiwa, ambacho alitaka kufanyiwa, lakini kwa bahati nzuri wakati umempatia ile pete alikumbuka kwamba ulimwambia maneno mabaya yakijitokeza basi aweze kunena, na hivyo akafanya na ikaweza kumuokoa. Ulikuwa unafahamu kinachokuwa kinaendelea kupitia ile pete?
Nilikuwa nafahamu, lakini uwezekano kwamba nikamtoe mwanangu kule sina, ila nilikuwa nafahamu, ila nasemaje, mtaangalia matokeo itakuwaje, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Nilikuwa nazidi kuomba Mungu na mimi, lakini najua kule napata mitihani.
Mtihani upi ambao wewe uliuona ukaguna kabisa kweli hii pete inamsaidia, hii pete imempa, nilijua kabisa hili huenda lingetokea na limejitokeza?
Mimi nilikuwa kama vile naruya, naoteshwa, kwa sababu mtu unapomweka rohoni unaweza akakujia, au unapomwazia kwamba huyu ni mchawi ananichawia kweli, akaja aruya usiku, akaja yule, kumbe sie. Lakini roho ilikuwa inaniuma sana, naumia kwa sababu huyo mtu nampenda, asikae mbali na mimi. Nilikuwa naona hivyo vitu.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu huenda mashabiki wanataka kufahamu kitu kidogo sana kutoka kwako pia. Halima alisema kwamba hiyo pete ambayo ulimkabidhi wakati akashaingia kwenye mtafaruko tayari, bosi wake kashafahamu kwamba ndio iliyoleta sitofahamu kati yake pamoja na mke wake, hadi wakaingiliana kinyume na maumbile, na pete ndio ikamuokoa, au sio bwana? Anasema kwamba ilihitajika na mashehe, watu walihitaji ile pete. Kwa nini walihitaji ile pete mashehe, na wewe ukapiga simu aweze kurudi haraka? Uliangalia nini? Kitu gani ulikiangalia ukaona huku kuna kuendelea, huenda mwanangu itatokea hivi na hivi, hadi ukamruhusu aliweze kurudi?
Nimeruhusu aweze kurudi. Huyu alinipigia simu kwamba mkuu, kuna hili na hili. Nikamwambia sasa itakuwaje? Sasa mimi kurudi hawanikubali nirudi. Naambia inshallah, omba Mungu, Mungu atakusaidia tutarudi. Basi kweli akazidi kuendelea kuomba Mungu na pete yake kaendelea kuiomba. Kweli safari ikawa ni nyepesi kwake. Ikawa ni nyepesi kwake, ambaye ni kitu ambaye hajategemea.
Safari ikawa ni nyepesi kwake, tofauti na yeye alivyotegemea. Umesema kwamba alikupigia simu. Alivyokupigia simu alikudokeza kuhusiana na wale mashehe ambao walikuwa wakihitaji ile pete.
Alidokeza tu kwamba nafanyiwa unyama huu huu. Nikamwambia basi omba tu Mwenyezi Mungu akusaidie, ongea na hicho chombo ulichokuwa nacho, Mungu atafanya wepesi. Sema haya mkuu. Lakini kwa mashehe hajanieleza kama kwa mashehe.
Na wewe ulikuwa unafahamu yote hayo? Yote hayo ulikuwa unafahamu?
Nilikuwa nafahamu.
Ulikuwa unafahamu kupitia nini?
Nilikuwa nafahamu yani kwamba hii pete ina kitu kinachoambiwa, yani kwamba yani kama hii kiko kwenye damu, kwamba yeye kule kitu anachofanyiwa na mimi huku nakiona, yani na mimi naumia kama nafanyiwa mimi, maana kutokana na ile pete.
Kwa hiyo bibi yetu nitakuseme akiwa anafanyia vitu vibaya kule, wewe nafsi yako inaumia.
Nafsi yangu inaumia sana. Yani yeye kama anapata ugonjwa labda anayumba, anateseka, na mimi kama vile nateseka, kama na mimi naingia kama uchizi uchizi. Naona kama vile nahangaika, naona huyo tu lazima anamhangaisha huko mwanangu.
Lazima anakuhangaisha.
Ana hata raha hana. Naongea hivyo.
Hivi inatokeaga kweli kwa akili ya kawaida au sio unatuchanganya hapa kuna kitu unatumiaga?
Inatokea, sio ni akili ya kawaida, lakini pia ina msukumo. Lakini kwa sababu unapoweka kichwani mwako, kama unampenda hata mwanao uliyomzaa, unampenda sana, lakini mwanamke anakuja kukunyang'anya yule mtoto, unajisikiaje? Unasikia roho inauma. Mwanangu, Anachukuliwa na mama yake tena anaenda sijui Mbeya sijui wapi. Hapana, naumia. Basi unakuwa kama kuna kitu yani kinakuja kama kinakusukuma fulani kwamba kwa nini iwe hivyo, unaweza kugongwa hata na gari njiani. Basi ndio huyu udogo alivyokuwa huko, naumia sana.
Najaribu kukuelewa. Najaribu kukuelewa.
Kitu gani? Ongea. Kitu gani?
Maana kuna kitu unanificha.
Kitu gani?
Hivi wanasemaga uzee ni dawa au wanasemaga nini?
Uzee ni dawa. Kwa sababu usione mimi bibi yako macho mekundu useme bibi anaumwa homa, ni utu uzima nakotoka mbali, sio homa hii.
Unakotoka mbali.
Nakotoka mbali utu uzima, kula chumvi nyingi.
Kumbe maana yake ndio hiyo, umetoka mbali.
Unatoka mbali utu uzima kina macho mekundu yule. Utu uzima.
Kumbe ndo maana.
Ndio maana yake.
Ndio maana kuna vitu vingine huwa mnajaribu kuficha ficha kwa sababu mmetoka mbali.
Anatoka mbali. Basi ndio hivyo, sijaficha, sijamfichia mwanangu Halima. Nilimpenda sana nikampatia kwamba
Mimi binafsi nakuelewa, lakini mtazamaji ambaye anakutizama anajua kuna wewe una kitu ambacho ulikuwa unapata taarifa kutoka kwake, na hicho sasa unashindwa kutuambia ukweli.
naam.
Nasema mtazamaji ambaye anakutizama anaona kabisa kuna kitu wewe ambacho ulikuwa nacho, hicho ndio kilikuwa kinakusababishia wewe upate taarifa kutoka kwa Halima, lakini ndio hicho hutaki kutuambia.
Mimi kitu nilichokuwa nacho, yeye ana hiyo pete niliyomkabidhia na mimi ninayo.
Na wewe unayo kumbe.
Ziko hizi mbili mbili.
Zipo ngapi? Mbili. Ndio maana unataka tupate hapo uhakika, kwa sababu ulikuwa unaficha ficha.
Ziko mbili.
Ziko mbili.
Sasa ile kule inamsaidia na hii hapa inanipa taarifa.
Sasa hapo nimekuelewa.
Iwe
Maana umeficha hatimaye nimekupata.
sawa sawa. Basi ndio maana yake.
Ndio maana yake. Kweli utu uzima dawa.
Utu uzima dawa mpaka unani uchimbe chimbe, mpaka uchimbe chimbe ndio unapata ukweli.
Kwa sababu nasikiaga nyewe hamuongeaga like rahisi rahisi.
Hatuongei kirahisi rahisi.
Hata hivyo nashukuru sana kwa sababu Halima nilimsumbua sana, nataka kuongea na bi mkubwa, nataka kuongea na bi mkubwa.
Eti
Nimemsumbua sana Halima ili aweze. Alikuwa ananificha ficha bwana, sidhani kama atakubali hivyo.
aliniambia, alinieleza hivyo kwamba wewe acha tu kaka kula nasumbua.
Alikwambia
Naambia wewe haiko siku nitajitokeza, si unajua tena.
uzima huo.
Utu uzima tena macho ya watu. Nasema hapana, bwana mkuu twende tu kanitetee. Naambia haya usiwe na wasiwasi. Ndio leo nimejitokeza jamani.
Wanaokuangalia wanadhani unamaanisha unachokiongea.
Wanamaanisha anachokiongea.
Wanaokuangalia wanadhani unamaanisha unachokiongea.
Aha. Ninachokiongea ni hicho cha ukweli kwamba pete nazo hizi mbili.
Unazo
Nachekelea makosa nazo hizi mbili.
Okay, sawa. Bibi Halima wakati anasema wakati anafika airport hakukupa taarifa wewe kwamba naingia Tanzania, lakini ameingia tu Tanzania airport akakukuta.
Naam.
Wewe ulipata taarifa wapi?
Kwenye pete nyingine
Kwenye pete nyingine.
kama ninavyokuambia kwamba ninayo taarifa kule, Mungu anamsaidia na ile nyota, na mimi Mungu ananisaidia na tausi.
Kwa hizo pete ulikuwa ulizipa majina, mbona umetaja nyota na tausi?
Hii ya kwangu niliyokuwa nayo nyumbani ni tausi, ile aliyokuwa nayo binti ni nyota.
Ni nyota.
Hey, I say, mpenzi mtazamaji, siku ya leo bwana tunadadavua kila kitu kutoka kwa bibi mama yake mkubwa na Halima. Hiyo nyota unaambia bwana, nyota ni ile pete ambayo alikuwa nayo Halima, lakini pia yeye aliyokuwa nayo pete kubwa ambayo ilikuwa inampa taarifa ya kile kitu ambacho kilikuwa kinatokea akiwa Oman ilikuwa inaitwa Tausi, ndio?
Tausi sio ndege, ni pete.
Okay. Sasa ni pete hiyo.
Sio ndege, hiyo ni pete.
Kwa nini uliipa jina hiyo?
Hiyo jina nimepewa na kwenye Ruya, bibi yangu ndo akanijia kanambia pete hiyo nyingine inaitwa Tausi, nyingine Nyota.
Kwa hiyo bibi yako ndo alikupa majina ya hiyo pete
Ehe, bibi yangu ndo alinipa majina ya pete, lakini huwa alinipa kwenye Ruya, kwenye njozi yani.
kwenye lugha, okay, kwenye njoo.
Alinijia usiku.
Usiku wa muda gani?
Usiku wa muda wa saa 8.
Wa saa 8. Usiku wa muda wa saa 8 anafanyikaga mambo mengi.
Atajua mwenyewe.
Anafanyikaga matukio makubwa muda wa saa 8.
Hivyo hivyo.
Lakini leo nimekuambia kwamba tumepata ugeni wa kumtembelea mamake mkubwa na Halima. Hapa anatuelezea kuhusiana na hizo pete ambazo alikuwa nazo. Kumbe alikuwa nazo pete mbili. Pete moja ndio hiyo aliyompa Halima, lakini pete nyingine kubwa ambayo inaitwa Tausi ndio aliyebaki nayo yeye akiwa huko Tanzania. Na hiyo ndio ilikuwa inampa mlolongo mzima kwamba alikuwa anafahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea akiwa huko Oman. Sasa wakati Halima anasema amefika airport, au sio bwana, wakati mmeonana naye tu kuna mwanga mkali sana ambao uliwaka kwenye pochi yake. Kwa nini ulikumulika wewe na usimulike? Na kwa nini huo mwanga ulitokea wakati wewe upo?
Nitaeleza inavyokuwa au ilivyotokea. Kwa maana hiyo ile pete alipofika airport lazima ifanye vile kwamba mimi ndiyo mlengwa mwenyewe, lazima itoke iangaze kwamba niko pale. Kwa maana hiyo nimejua, yani nimejua kwamba yuko sahihi, kwamba niko sahihi, nimekwenda kumpokea mwanangu.
Ndio wewe?
Ndio mimi mwenyewe.
Sio kwamba ulikuwa unaangalia uangalie hiyo pete ndio amekuja nayo?
Sio kwamba nimeangalia, ni yenyewe tu, sijaangalia. Mimi najua tu lazima atakuwa nayo yani.
Lazima
Lazima tu, kwa sababu yeye anajua huyu ni mwokozi wangu. Nadhani hakuweza kuitupa kwa kweli, jasiri.
hivi ingepotea ingekuwaje?
Ingepotea. Da. Nasema kama ingepotea, nadhani kwa miujiza ya pete ile ingerudi.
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 Kwa hiyo ingerudi moja kwa ingerudi, yani ingerudi kabisa.
Ingerudi kabisa mpaka hapa.
Ingerudi kwa Halima au ingerudi kwako?
Ingerudi kwa Halima mwenyewe. Ataishitukia tu kwenye pochi yake.
Pochi yake.
Kwa hiyo ni kitu hakiwezekani kuchukuliwa na mtu kwa sababu kitu cha malaika kile.
Kwa sababu hajakabidhiwa.
Hajakabidhiwa.
Ikitokea mtu amechukua ambaye ana nguvu zaidi ya ile pete, itakuwaje?
Akitokea mtu ana nguvu ya ile pete. Sidhani, lakini sio rahisi.
Sio rahisi. Kwa sababu naye ina mkubwa wake.
Ile ina mkubwa kwa sababu ziko hizi mbili.
Ndio.
Sasa ile vuta ni kuvute, mtu mwingine hawezi. Kwa sababu uchukue mtu yuko Oman.
Oh.
Oman anapanda ndege. Process zake za kwenda huko Oman sijui nani achukue transport sijui nini. Hebu niambie mpaka ufike huko. Na ile inatakiwa ikiwa kule lazima kama imefanywa misukosuko ya kufichwa inarudi. Hebu ufikirie hapo. Ufikirie hapo. Hakuna mtu atakayeivuta na hakuna mtu atakayeizuia.
Kubwa dawa.
Ukubwa dawa na ni dawa kweli kweli, usione macho mekundu, useme na homa utu uzima mjukuu wangu. Shauri yako. Utu uzima huu.
Utu uzima huu.
Haya. Huu utu uzima. Macho mekundu ule bibi sijui nini moshi sijui sio moshi.
Uzima.
Utu uzima dawa.
Wakati Halima ananisimulia Pete nilikuwa simuamini kabisa hata kidogo.
Naam.
Na kuna baadhi ya watu walikuwa muamini kama mimi ambavyo nilikuwa simuamini. Lakini kwa sasa hivi naona kweli haya mambo yalikuwa yanatokea ni kweli.
Ni kweli kabisa, sio uongo. Yaani yuko sahihi, yuko sahihi kabisa, sio uongo. Yo.
Kwa hiyo wakati umefika Tanzania pale na mwanga ukamulika, ni kwamba ulikuwa unaangalia ni sahihi
Sasa ulivyokuwa unamulika, mimi najua tu kwamba ni sahihi. Huyu karudi na ile nyota yake.
na ni ishara ya kufanya hivyo.
Ni inshallah, lazima imulike.
Ilikuwa ni ishara lazima imulike, itoe mwanga.
Sasa kwamba inaitwa nyota. Jina lake ni nyota. Nyota sina waka juu unaiona, mwingine akiona, jamani bahati hiyo baraka hiyo nini? Basi ndio hiyo pete hiyo.
Hilo pete.
Ni nyota.
Sasa yeye nilimuuliza hiyo pete inaitwaje, akasema hiyo pete ya maajabu.
Sasa anajua basi. Haijue wapi nyota maji, haijue wapi, haijui.
Alijui.
Akaambiwa tu itakusaidia na naye akaliweka kichwani na kweli imemsaidia.
Okay.
Basi usimlaumu, hajui.
Kwa kweli, kwa vile nimepata majibu kutoka kwako mwenyewe, mlengwa mwenyewe, mimi sina shida na Halima.
Amina, nashukuru, kila la heri, ubarikiwe mwanangu.
Okay. Sasa tumalizie hapa. Halima kabla hajamaliza, Halima aliniambia bwana alipofika tu nyumbani na baada ya tukio ile kutokea ukamwambia twende nyumbani tutazungumza zaidi, kwa sababu yeye alishangaa kidogo kuhusiana na huo mwanga ulioweza kumulika kwenye pochi yake na kwa upande wako, na umetuambia kwamba lazima ilikuwa ni ishara. Lakini pia alipofika nyumbani akapewa na kitu kingine tena ambacho yeye kilimshangaza. Kwa nini ulimwambia vile?
Akapigwa.
Wakati ameshapigwa hiyo tukio la kutoa mwanga, mkaweza kuondoka kwenda nyumbani.
Naam.
Umenielewa eh? Mmefika nyumbani, Halima kutaka kulala pasipo kufahamu chochote kutokana na ile pete. Na bahati nzuri leo umetutajia majina kwamba inaitwa Nyota na ya kwako ilikuwa inaitwa cha usiku. Lakini kuna kitu kingine, Tausi.
Tausi.
Okay, sawa.
Sio cha usiku.
Tausi.
Ndege ni tausi, ni ndege mwenye sifa zote. Kwa maana hiyo akifanya mabawa yake nyuma hivi anachanua, kunaonekana kama kuna vidotidoti vya nyota fulani hivi. Kila mtu anashangaa tausi. Sio ndege, ni nyota ya kila mtu amuone tausi alivyokuwa mzuri magoya yake. Basi ndio ipete.
Wakati yupo nyumbani sasa mnapiga stori, anasema kwamba ulimwambia kuhusiana na sadaka.
Naam. Sawa sawa.
Kuhusiana na sadaka. Tunataka tufahamu kwa nini ulimwambia kuhusiana na sadaka. Ulikuwa ni wakati wa kumwambia kwamba inabidi atoe sadaka.
Ni wakati wa kumwambia kwa sababu ni mtoto mwelewa, alihoji sana. Alivyohoji imebidi mimi nicheke sana, halafu na kumweleza nini, unasemaje Halima mzee wangu? Mimi nasema sasa hii pete yani hivyo nisaidia mkuu, naomba mimi yani nikupe hata zawadi yoyote, nikupe pesa. Nikacheka sana, naambia yeye itakiwi pesa. Hii inatakiwa mjukuu wangu sadaka. Sadaka gani sasa, si ndio pesa? Naambia sio sadaka. Nikamnong'oneza damu. Damu, kashtuka. Kaambia damu. Kamwambia damu ndio inatakiwa. Sasa damu itakuwaje? Basi kanunue mbuzi. Kaambia damu hiyo tayari. Lakini kuna damu hiyo ya mbuzi, sasa tukachukue mbuzi.
Hiyo damu
Naambia a, damu hiyo haitakiwi tena.
tayari.
Ehe, hiyo damu ya mbuzi tayari tushafanya damu ndogo, tutafanya damu kubwa.
Hapo hapo. Hapo hapo kwenye hiyo damu tayari, hiyo damu tayari.
Naam.
Hiyo damu tayari hiyo, hebu tufafanue vizuri. Umesema damu ya mbuzi hiyo tayari. Tayari wapi?
Ile nimeshaifanyia mimi mwenyewe.
Hiyo umeshaifanyia wewe mwenyewe. Umeifanyia wapi?
Nimeifanyia nyumbani.
Kwenye nini?
Nyumbani nilipoifanyia. Nimeifanyia nyumbani kwenye kichungu.
Mguu.
Kichungu. Unajua chungu wewe? Kichungu nakijua, yaani kisu kama sufuria chungu ile. Basi tumefanyia, tunchinja mbuzi ile ile ikala damu.
Ndio umefanyia hiyo. Na nyama yake
Nyama yake leo nagawa sadaka kwa watu wanakula.
unagawa sadaka.
Sio nakula wewe, wanakula watu wengine hivi unawapa.
Unagawa kwa watu.
Pale ndani hamna mtu anakula ile nyama.
Kwa maana kwa watu wa nje.
Kwa beberu kubwa lakini nyamli.
Na wewe mwenyewe uli.
Ule vipi na unaharibu tena ule nini? Kanunua hata kuku kama unataka, kanunue kuku ule au samaki. Lakini hiyo nagawa sadaka yote. Ndio inaswihi sasa. Ndio inakuwa kamili gado.
Unakuwa kamili.
Ile kamili gado wenyewe wanasema inakuwa kamili.
Kwa hiyo ukichinja mbuzi, ulivyochinja ile mbuzi sio hiyo, ukawapa watu wote wakala.
Watu wote watu wote wamekula.
Pasipo wewe kula.
Lakini hawajui kama kimeendelea sasa. Jamani, Bibi Makiango, bibi leo kagawa sadaka, jamani bibi ana roho nzuri yule, naambia asante. Wanangu naambia msinishukuru mimi, mshukuruni Mungu.
Kumbe na maana.
Basi na mwanangu naijua mwenyewe.
Kumbe maana.
Na Halima mwenyewe labda ndo anayejua.
Na leo ndo umemwambia.
Lakini sasa yeye akiwa hajui kwamba ile mbuzi imechinjwa sadaka ile imetolewa na nini, alikuwa sijamkabidhia kipindi hicho. Si bado.
Kwa umri wake ulikuwa bado kukabidhiwa.
Bado alikuwa. Nikamwambia hii imesha tolewa sadaka.
Kwa maana hiyo Halima asingesafiri kwenda Oman, ina maana asingefahamu hayo yote na wala usingemkabidhi hiyo pete.
Hii pete sidhani kama singemkabidhia, manake matatizo yanaendana, enda ikawa angekuwa ameolewa mbali, ningemkabidhia mwanangu, anaenda kwangu ama mahali kwa watu, anaweza akapata msukosuko, akaieleza ile ikamsaidia.
Kwa hiyo ile ilikuwa iwe isiwe, lazima utamkabidhi. Okay.
Lazima namkabidhi, halafu ile itamsaidia kwa kitu chochote, kwa sababu mimi unavyoniona hii nyumba unaniona hapa yenyewe imenisaidia mpaka nimepata nyumba kama hii, na kama mahali pazuri, na lala mahali pazuri, na shida gani? Lakini pete
Pete hii.
sasa ingemsaidia kwa kitu chochote na sehemu na safari zake njema.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Makiango Usingu Omari.
Hiyo Makiango ina maana gani?
Hii Makiango ina maana kwamba ni Makiango, Makiango.
Unaitwa Makiango. Na hilo jina umesema ina maana gani?
Hili jina ina maana ina sifa. Yaani kiango ni kitu sifa.
Sifa.
Kwamba wewe una sifa yani yoyote ile, kama hivi kazi zako ni sifa.
Sifa fulani.
Ana kiango. Na sifa nani, kazi zake zina kiango nzuri na sifa.
Sifa inaweza kawa mbaya au nzuri.
Sifa inaweza kuwa mbaya au nzuri.
Zote ni sifa.
Lakini yeye alikuwa na sifa nzuri tu bibi yangu, sio mbaya jamani.
Mbona namtetea?
Ana sifa zinavutia kwa kweli yani.
Zinavutia. Zinaweza kawa zinavutia lakini zinatisha vile vile.
Zikitisha ni moyo wa mtu tu kuhisi. Lakini kama zingekuwa zinatisha, nadhani asingekombolea huyu binti kwa ile pete yake.
I say, mpenzi mtazamaji, leo tupo na Biki aisada jina jina Makiango.
Kiango. Makiango huyu liandike tu.
Bi Makiango.
Huyu naye umwambie kila siku. Makiango Usingu Omari.
I say, Makiango Usingo ma.
Omari.
Say. Umesikia?
Nimemsikia.
Anaitwaje?
Makiango Usingu Omari.
Kwa hiyo ulikuwa unajua, kumbe hutaki kunitajia jina lake.
Najua kwa sababu sija kukutanisha naye, nitakutambulisha vipi wakati mtu umfahamu? Ndio maana nikashindwa kukutajia.
Yes, uko sahihi.
Unamkonyeza hapo.
Jamani, nacheka kama mazuri, mtanisamehe.
Makiango ya. Makiango.
Okay, sawa. Umesema kwamba ulimwambia kwamba hiyo sadaka ya ulishatoa sadaka ya mbuzi, na ukasema kwamba hiyo mbuzi ulivyotoa hukula wewe.
Naam.
Walikula kina nani?
Wanakula majirani, watoto wa ndani hapo awali.
Hata huyo hakula.
Ale ipate wapi naye? Anaye nani anahusukana naye we hataki yale.
Hatakiwa yale.
Akila tena vitu vitaharibika tena vitafanya kazi. Haiwezi.
Sio kwamba hutakiwi kula wewe mwenyewe tu mlengo, lakini
Ya, wote walengwa, wote familia nzima ni walengwa, ndio inawasaidia.
kwa hiyo familia nzima uliwaambia wasile.
Hawali kabisa. Basi ni damu tu.
Wewe shida yako ilikuwa ni damu tu. Na ile ukatoa sadaka.
Katoa sadaka basi, nashukuru. Lakini inatakiwa tena sadaka.
Sadaka. Okay, kabla tujaenda huko mbele, sadaka hiyo nyingine hiyo, mimi hapa sijaelewa vizuri kwamba umesema kwamba hiyo mbuzi baada ya kutolewa sadaka ni kwamba walikula tu majirani. Majirani wanaweza kala pasipo mwenyeji kula, au ulikuwa unawagawia tu wanaenda kula nyumbani?
Unawagawia tu wale wachinjaji, mwambia chinjeni hii, ndo kama hivyo. Mchinjaji anakuwa wa nyumbani pale, kwa sababu anachinja pale kwenye kile kichungu na pete iko mle. Kwa hiyo anachukua nani, unaoshamwambia kwamba unagawa tu. Sasa hawa hawajui kinachoendelea, kama humu ndani mnapika au hampiki. Hawajui, wanajua wote watu wanakula. Kumbe imegawiwa tu sadaka kwa watu. Ndo maana.
Na hapo ndo inafanya kazi.
Ndo shukrani. Nafanya kazi.
Dunia ina mambo mazito.
Hivyo hivyo ni mazito lakini ni mepesi. Ni mepesi kwa sababu gani upesi wake? Ni nyota iliyofanya kazi kwa Bi Halima. Nyota iliyofanya kazi kwa mimi mwenyewe kama hivi ninavyokaa mahali kama hapa pazuri. Nafanya kazi kwa kweli, nashukuru. Lakini kama hivyo unavyosema sadaka imetolewa, kama ninavyosema kwamba inatakiwa sadaka tena.
Okay, sawa. Halima ambapo amesharudi sasa kutoka Oman, alirudi na fedha kiasi, ambazo alikwisha tumikia huko, lakini pia yeye alisema kwamba wakati anatoka kule akasema, bwana, mimi nimefiwa na baba yangu. Wewe ndio uliompa njia aage kwamba yeye amefiwa.
Mimi ndio nimemweleza kwamba toa sababu yoyote itakubalika, itaonekana ni nzito kulikoni.
Itakuwa ni nzito.
Kwa hiyo na wao japo wana roho za kinyama, lakini watafikiria na bila hata kufikiria, lakini kwa sababu ya nyota, nyota utakusaidia. Nyota hiyo itakusaidia kweli.
Okay.
Basi safari yake ikawa nyepesi.
Ikatokea hivyo. Okay, sawa. Bibi yangu leo naona tuishie hapa, lakini nitakutafuta tena.
Amina, nashukuru. Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri, mbarikiwe wote tuliokuwa hapa.
Nitakutafuta tena. Mbona useme uje? Nitakutafuta tena, mbona useme uje?
Utapokuja na sisi tutakuja.
Kwa hiyo unanikaribisha.
Karibu sana. Karibu.
Sio utaanza tena kunipa dana dana tena bwana, sipo nini mambo mengi.
Hamna cha danadana, tunakuwa tunaandika tisa usoni kumi mguuni, hata baharini tutaenda.
Tena. Umesema?
Hata baharini tutaenda.
Sasa unanitisha sasa huko.
Sasa kama ndo safari yetu, tutaenda. Ukiniambia bichi haya, ukisema wapi haya, tutaenda kama airport kama hivyo.
Nenda.
Hasa tutakuwa tuna safari ndogo, si tunazo kupiga mahatua.
Okay.
Sasa usishindwe.
Okay, sawa.
Kwa kumtetea Halima.
Mimi wakumtetea Halima. Okay, sawa. Halima, nikuage.
Aya, karibu, nakutakia safari yako njema na siku nyingine pia.
Okay, mpenzi mtazamaji, ndio naondoka bwana kwa akina Halima. Tumekutana naye na Bi Makiango, lakini pia ndo jina lake ambalo nalitumia.
Bima Makiango.
Maana yake ni kwamba ni sifa, ni sifa, maana yake ni sifa.
Makiango
Lakini pia nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe. Lakini pia kama una story yoyote, una mkasa wowote, bana, shuka na comment yako hapo chini, mwambie mimi na story na mkasa ambao umenitokea, na nikisimulia kuna baadhi ya watu wataweza kujifunza kupitia mimi. Utakuwa umetoa sadaka kwa watu wengine sana ambao huenda wanapitia matatizo kama hayo, lakini wakikutana nayo tu wataweza kujifunza jambo. Unaweza ka comment hapo, lakini pia ukicomment mimi nitaweza kukutafuta na nitakufuata popote ambapo utakuwepo, aidha utakuja ofisini kwetu. Mama yake mkubwa, ili tuweze kufahamu kuna uhusiano gani na pete ambayo alimkabidhi mwanaye. Tumefata kazi kubwa sana kuweza kumtafuta, kwa sababu kama unavyojua kwamba watu, sio kila mtu anapenda sana kuongea, anapenda kusimulia yale yote ambayo yaliweza kutokea. Baada tu ya ushawishi mkubwa na Bi Halima, tukaweza kumfikia bi mkubwa ambaye siku ya leo tupo naye hapa. Nadhani mtazamaji ambaye unatizama unaweza kumuona kwamba tupo na Halima, lakini pia tupo na ugeni ambao haujawahi kutokea kabisa. Ni kwamba yeye ndo anayehusika na ile pete ya maajabu, pete ambayo ilikuwa ikihitaji sadaka. Na ni sadaka ya namna gani ambayo ilikuwa nataka sadaka ya damu, baada tu ya kumsaidia yule dada ambaye aliokolewa akiwa katika falme za Kiarabu. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele.